Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, niwape maelekezo, mbebe mlichokibeba alafu mjiandae siku ya Jumapili. Twende.
Mkaribieni Mungu,
Mkaribieni Mungu
naye atawakaribieni ninyi.
Aha. Yakobo ngapi?
4:8.
Aha.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Sawa sawa.
Itakaseni mikono yenu,
Itakaseni mikono yenu, nyinyi ambao mmekutana na vitu vingi, na kusafisha mioyo.
enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, Enyi wenye nia mbili.
Makofi. Itakaseni nini? Mikono inatakaswa, mioyo inasafishwa. Haleluya. Lakini mikono kazi yake ni kutakaswa. Na hii mikono kuna mkono wa ndani na mkono wa nje. Unaweza ukawa na mkono huu wa nje, lakini wa ndani ukawa umeshanyang'anywa. Unaweza ukawa na mkono wa nje huu ukawa safi, unanawa kwa kula chakula, lakini mkono wa ndani ukawa na kinyesi. Mkono wa ndani umeshapakwa matope. Mkono wa ndani hauwezi ukakamata kitu kikakaa. Mkono wa ndani umeshanyang'anywa na umeshahamishwa. Na ndio maana unaweza ukatumia nguvu katika maisha na utafutaji, lakini kwa sababu mkono wa ndani umeshanyang'anywa na haupo, ukaona jambo linakuja na linaondoka, jambo linakuja na linaondoka, kazi inakuja na inaondoka, mtaji unakuja na unayeyuka, kwa sababu hauna mkono wa kuumiliki. Ila leo tumepata neema ya kurudisha mkono na kuutakasa mkono uwe na uwezo wa kukamata. Sema amina. Sema amina. Lakini una kazi nyingine ya kusafisha moyo. Usafishe hata kama ulikuwa umeingiwa na majeraha. Ukitaka mkono wako utakasike, safisha moyo. Hata kama ulikutana na watumishi, sijikatokea nini, oh, wamenikwaza, wamefanyeje, sitaki tena mambo ya kanisani, sitaki mambo ya urokore, maana tayari. Lakini leo safisha moyo. Sema amina. Ndio maana unaambiwa moyo ni wa kusafisha, na mwenye kusafisha ni wewe. Hata kama ulikutana na watu wa namna gani wakakukwaza, umeweka majeraha, ukitaka mambo yaende vizuri, ukitaka maisha yawe marefu, safisha moyo. Safisha. Maana unaweza ukafanikiwa ukashangaa yule adui aliyokuwa adui anataka msaada kwako, unafanyeje? Na hujasafisha moyo, unafanyeje? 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 Ulikuwa na mashangazi wakakutenga au wakakuacha au wakafanyeje na nini? Sasa leo wanarudi kuja kuomba msaada kwako, haujasafisha moyo. Moyo, moyo. Inawezekana Mungu anaachilia, wanakuja kujaribu moyo wako. Je, umeusafisha? Unaweza ukabeba kila aina ya mtu? Unaweza ukabeba kila aina ya mwanadamu? Unaweza ukabeba kila aina ya nini? Safisha moyo. Sema amina. Ukisafisha moyo unaweza ukawa na moyo wa msaada kwa wengine. Safisha moyo. Safisha. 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 Unaweza ukawa umepigana na ndugu yako wa damu, lakini Mungu akakuinua. Kama hujasafisha moyo, anaweza akasababisha hata usiende kwenu, kisa yuko kwenu. Ah, fulani yupo na mimi siji kwa sababu fulani yupo. Ila ukisafisha moyo utakuwa na ujasiri, utakuwa na ujasiri. Haleluya kanisa. Safisha nini? Mikono yenyewe ni kutakaswa. Haya maji naomba pia uyaheshimu, ni gharama imetumika. Ni gharama imefanyeje? Imetumika. Ila wewe umepewa bure kwa neema ya nani? Tumepewa bure. Kwa hiyo sasa naomba, kwa sababu usiende tu kachukulia poa, usichukulie tu poa kwa sababu umepewa bure. Labda ungepewa kwa 10,000 kwa laki, labda ungethamini sana, lakini mimi naomba uthamini kwa imani. Sawa eh? Asante. Oh, ni wewe wa kuabudiwa.
Yesu kama vile alivyokamilika, ninayaagiza yakawe afya, yakawe utakaso kwenye kazi ya mikono yao, yakawe ulinzi. Hata kama mwanadamu ana allergy yoyote ile, Bwana, yatapoingia kwenye mishipa, ngozi yake imeharibika, Bwana yakatakasa na kusafisha kwa jina lako Yesu, amen.